Baby, ni wewe kweli? Eh? Ni wewe? Unasubutuje kuniambia hivyo mimi? Kwa unanifanyia hivi mimi? Unajua kabisa mimi ni mgonjwa. Kwa unanijibu hivyo? Ama kweli umenichoka? Yaani umenichoka sana mimi. Ndiyo mme wangu, mimi niko sawa. Niko sawa kabisa, wala usihofie chochote juu yangu. Lakini naomba uniache, maana wewe una maneno mengi unajua. Baba hajala. Na kama unavyojua, chakula tunachokipenda sisi, yeye hakipendi. Hapendi vyakula vyenye sukari nyingi. Ngoja nikamwandalie babangu chakula. Hatajisikia vizuri, sisi tunakula afu yeye asile. Hapana, kwanza inatakiwa yeye aanze kula kabla yetu.
Vipi kuhusu pambano letu sasa? Yaani maandalizi yote hayo, alafu unaanza kunijibu vitu rahisi rahisi tu. Yaani mimi ni wa kunifanyisha kazi kweli? Nasukuma chapati, nafanya huku na kule, nakimbilia mara unga wa ngano dukani, alafu saizi kiwepesi tu unaniambia pambano limeishia hapa. Ni kweli hii kweli mke wangu? Hii ni sawa?
Ah, jamani mme wangu, ndio unakuwa mnyonge kiasi hicho? Yaani kupika chapati tu? Kweli? Chapati tu? Unaanza kuwa mnyonge hivyo? Yaani wewe ni mvivu wewe. Je, mimi ninayefanya kazi, ninafua, ninatenga maji, ninapika kila siku iendayo kwa Mungu. Mbona mimi sijawahi kuwa mnyonge kama wewe? Acha basi mme wangu.
Ah, sio hivyo. Mimi kinachoniuma ni wewe kuvunja makubaliano yetu. Sasa hapo tumeweka pambano, tumeandaa na jaji, afu kiwepesi tu mtu unaniambia kwamba umeahirisha. Ah, nimejisikia vibaya, sijapenda, sikusamehe, siwezi kukusamehe, sikusamehe mke wangu.
Basi baba watoto nisamee. Wewe mwenyewe si unajua kabisa. Furaha yako wewe ni tiketi yangu mimi ya kwenda peponi, na chuki yako wewe pia ni tiketi yangu mimi ya kwenda motoni. Na kama unavyojua, pepo yangu iko chini ya nyayo zako wewe. Kwa hiyo mme wangu, naomba unisamee. Au unataka nikijikwaa hapa nikafa niweze kwenda motoni? Ndio unataka hivyo mme wangu?
Ah, hapana, motoni tena, motoni kipenzi changu. Hapana, basi nimekusamehe, nimekusamehe, ila pambano letu nataka jawabu lake.
Ah, habari yako dada? Habari za siku? Mzima lakini? Ah, mi mzima dada. Samahani kama sijakufahamu hivi, we nani? Maana nashangaa tu unanisalimia kwa kunishika mkono. Yaani sijakufahamu kabisa. Hebu unaweza ukanikumbusha we nani labda? Usijali, we nenda tu kazini, si unajua muda sio rafiki, utanifahamu tu. Mimi pia nafanya kazi shirika la ndege. We nenda, usichelewe kazini, utanikumbuka tu, wala hata usijali. Sawa dada, haina shida. Basi mimi acha niwahi kazini kwanza. Damele, shikamoo. Habari za asubuhi dada. Habari za hapa? Shikamoo na wewe kama ni vizuri. Naomba nikuulize swali. Kati ya wewe na mimi, nani anatakiwa kuwahi kazini? Una siku 3, hebu fikiria. Una siku 3 haujafika kazini, haujatoa ruhusa, haujaomba kwamba una dharura ya aina yoyote ile, haujasema chochote kile. Siku 3. Hivi unahisi hii ofisi ni ya mume wako au ya babako? Alafu sisi umetuajiri eti? Nakuuliza. Hapana dada, sio hivyo. Mimi ndo na mamlaka ya kuwa hapa kazini na wala sio wewe. Dada, unajua nakuwa nachelewa kwa sababu Daladala zinasumbua kuzipata dada. Si unajua sisi tunakuja kwa mwendo kasi, unakuwa unasubiria hadi zifike, ndio maana dada anachelewa kufika. Wakati mwingine dada tunaamka saa 9 kwenda kuzisubiria, lakini ukilala ukajisahau, unafika hapo ofisini badala ufike saa 2 unafika saa 4 au saa 3 dada. Na kuhusu hizo siku 2-3, mamangu alikuwa mgonjwa sana, alikuwa amelazwa, almanusura mamangu auawe. Kidogo tu mamangu afe dada, alikuwa anaumwa. Na mimi dada nilikuwa naumwa. Usinione hivi dada, nilikuwa naumwa sana mimi. Lakini leo nimepata nafuu, nikaona niwahi kazini. Naipenda kazi yangu dada kuliko kitu chochote kile dada. Hivi unadhani kwamba tukitanguliza shida zetu, tukiangalia wagonjwa huko nyumbani, au ukiumwa kidogo tu, kichomi kidogo tu unaacha kuja kazini, unafikiria hii kazi ingeendelea? Hii ofisi ingekuwepo hapa? Na kuuliza, kwanza unaongea kwa wasiwasi. Ninajua kabisa wewe, sidhani kama unaongea ukweli. Yaani wewe ni mwongo. Yaani kiangalia tu macho yako nakuona kabisa wewe ni mwongo sana. Unajua wewe sehemu ambayo ulikuwa wewe na Mungu wako, lakini haujaniambia kweli. Hata kama ni kweli, shida za nyumbani kwenu usizilete hapa ofisini. Kwamba hapa kazi ulikuwa peke yako. Nikwambie tu, usifikiri umepitisha. Una maswali mengi sana ya kujibu. Kwanza kuna interview nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Kuna interview babu kubwa, sijajua kama utafaulu kweli. Kajiandae, nenda kwanza ukafanye usafi. Jamani, mbona secretary alikawa moto hivi? Na wakati ile dawa nimekuja naitafuna. Na mganga aliniambia nikianza kuitumia ile dawa hapo ofisini wote wataninyenyekea mimi. Mbona imekuwa tofauti, eh? Au kuna sehemu nimekosea? Kuna masharti ambayo sijayafuata kweli? Au mganga alijisahau akanibadilishia dawa bila yeye kujua? Yani nisipoangalia hapa kazi nitaikosa. Kosa kazi yangu ndo naitegemea. Inatakiwa nikitoka hapa jioni niende chap kwa mganga nikamwelezee. Hii ni hatari. Kama secretary tu amekuwa moto hivi, je bosi? Kwanza secretary anaonekana kabisa kutokuniamini mimi. Hebu fikiria, amejua kabisa nataka kumdanganya. Sikutegemea. Mimi nijua mambo atakuwa rahisi tu.
Sukuma mlango, uko wazi.
Juma, Juma, samahani. Samahani jamani, hodi. Hodi mpaka ndani. Juma, Juma.
Da, hivi wewe unatakaga nini? Unajua nashindwa kukuelewa kabisa yani. Yaani unashindwa kuwa bize kufanya mambo yako yani. Unakaa kuhangaika na mimi. Kila mara usumbufu, kila mara ushagonga milango yani. Shemeji yako akakununulia cherehani hutaki hata kujifunza yani. Yaani unawaza ujinga tu yani. Hivi unanitaka nini? Hivi unahisi kwamba wewe na mimi tunaendana kweli? Hivi wewe nikuulize tu swali. Aya, labda nikufungulie chumba changu sasa. Uingie chumbani kwangu ukajiangalie kwenye kioo kikubwa. Ujione sasa kuanzia mpaka chini. Ujiangalie wewe na mimi tunaendana kweli? Au unanitafutia kesi tu yani? Unanitafutia kesi? Unajua nashindwa kukuelewa kabisa yani. Kuna wakati nahitaji nitulie, niwe mwenyewe, nipumzike, lakini naona usumbufu unakuwa mwingi tu. Mbona sikuelewi? Hivi una shida gani? Una madudu gani kichwani wewe? Una mdudu gani anayekusumbua?
Ndiyo, nina mdudu mapenzi. Nina mdudu mapenzi ndiye anayenisumbua mimi. Nakupenda, nakupenda sana Juma. Juma wangu.
Da, I see. Leo Juma nimepatikana I see. Yaani leo Juma nimepatikana yani. Hiki kisanga hiki. Hiki kikaragosi hiki. Du, hakika wewe kikaragosi ni mbishi siye kuona yani. Wewe kikaragosi balaa yani. Wewe kikaragosi umemshinda hadi mchawi karaba yani.
Hivi kweli mimi Mkenya ni wa kunijibu hivyo mimi? Kweli ananijibu mimi kama hanijui? Nimekosea nini mimi? Eti Mungu, mimi nimekosea wapi? Mimi na dhambi gani niliyoifanya mimi? Mbona mimi sijamkosea mtu? Kwani lakini mimi kwangu inakuwa hivi? Nampenda Mkenya wangu, nampenda.
Lakini sasa yeye sijui ananichukuliaje tu. Mungu nakuomba jamani, nisaidie mimi mja wako, ana wako. Sasa hivi mimi ni mpweke. Mungu nakuomba, nakuomba unisaidie. Mungu nisaidie, nisaidie, naumia. Kwa nini ananijibu hivyo mimi? Mimi sitaki tena kwenda kwa waganga kwa ajili ya mapenzi. Mungu nisaidie. Umeona sasa, huyu Ana alitaka kunidharau sana, kumbe ni kujisimamia tu. Umeona, nimejisimamia, heshima imekuwepo. Yaani nilikuwa nikikutana naye utafikiri mimi ni mke mwenzake. Yaani huyu mtoto sijui anawazaga nini tu kichwani mwake jamani, sijui ana wadudu. Yaani kuna wakati mwingine nashinda kumuelewa, lakini nashukuru Mungu alisaidia. Mimi nilivyokaza nikaweka msimamo, kenye kalegea, kange kaza, kange kaza. Sijui ningefanya nini tofauti na kuomba msamaha na kupiga magoti. Yaani kwa nawaza hapa kakikaza sijui itakuwaje. Sasa hivi kamelegea, inabidi nianze kukaomba pesa. Kila nikifika nakaomba pesa. Yaani sasa hivi inabidi niwe natumia ukali wangu. Mimi kama mzazi nikifika nipe pesa, kanatoa.
Mke wangu, kwa hiyo unavyomuona mdogo wako kwa sasa, labda ushauri uliompa ameuchukuliaje? Atakuwa ameonyesha kubadilika kweli? Anaweza akafanya kazi au bado anasumbua vile vile tu kama mwanzo? Maana mimi hata sielewi kabisa. Chumba nimeshia, cherehani naiona ipo tu. Sasa anafanya maandalizi au mambo yakoje? Maana wewe ndio ulikuwa naye, pengine umeongea naye, atakuwa amekupa mrejesho labda.
Yaani mimi nimemwambia mno hadi nimeshachoka kiukweli. Yaani nakuwa namwimbia asubuhi, mchana, jioni, lakini kuna hata nyimbo inayomwingia sasa. Yaani haelewi, haelewi chochote kuhusu Juma. Mimi nimeamua tu nimwache, asije akaona kama namnyanyasa sana. Unajua mme wangu, unaweza ukaongea sana ukaonekana ni mtu mbaya. Yaani akishamuona Juma, akimuona Juma hafanyi kazi, anaenda chumbani kwake. Li mtu lenyewe linadharau lile. Yaani akifika linakuwa linamnyodoa mme wangu, linamwambia maneno makali makali, linamtoa hizo kasoro. Hata hivyo mdogo wangu ana moyo sana, lakini mimi mme wangu nimechoka, nimechoka kumwimbia hizo nyimbo. Yaani kiukweli mme wangu mimi nataka tu nimwangalie tuone.
Da, yaani bila shaka mdogo wako ana moyo wa Kihindi na damu ya Kihindi. Ah, huyo atakuwa na chembe chembe za India. Hapo sasa inabidi amtafute Shah Rukh Khan, Salman Khan au Amitabh Bachchan. Ah, yaani huyo ni Kuch Kuch Hota Hai. Lakini sasa huyo Kuch Kuch Hota Hai kampenda Mmakonde, sitakuwaje? Sawa, ngoja tuone huo mziki. Huyo anaimba Kihindi, huyo anaimba Kimakonde.
Kuch Kuch Hota Hai, yaani wewe mme wangu.
Niambie, zoezi letu lilikuwaje? Limefanikiwa?
Nashukuru Mungu, swala limefanikiwa. Limefanikiwa 100%. Alinipa mkono. Japo ni kwa mbinde sana, nilimbembeleza sana. Alikuwa hataki. Unajua nilifanya nini? Nilimsubiria karibu na ofisi anayofanyia kazi. Nikajifanya kama namfahamu hivi, nikamwambia sehemu napofanyia kazi. Akasema eti sikukumbuki, sijui nini, lakini mimi muhimu nilikuwa nataka tu mkono wake. Baada ya kunipa mkono, nikamwambia wahi kazini.
Aha, safi sana, safi sana, kazi nzuri. Hiyo iliyobaki niachie mimi. Najua jioni ya leo lazima atakuja tu. Akishakuja lazima nimwambie kwamba ushaharibu masharti tayari. Ulikosea kushikana mkono na mtu, maana dawa niliyokuwa nimempa nilikuwa nimemwambia hatakiwi kushikana mikono na mtu kabla hajaingia ofisini. Hapo umefanya kazi nzuri, umenidhihirishia masharti yangu.
Na kunipa uimara wa sifa zangu, ila sitaki ulopokelopeke mdomo huo. Ukirefusha mdomo takutupia bawasiri, takutupia bawasiri. Huo uwezo ninao. Chukua kiasi chako cha fedha, funga domo lako, usiniharibie biashara.